Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inagharimia mradi huu kupitia mpango wa Tanzania Transport Integration Project au kwa kifupi tunasema TANTIP. Miradi mingine inayofadhiliwa chini ya mpango huu wa TANTIP ni ujenzi wa barabara ya Iringa hadi Msembe au panapoitwa Ruaha kule mbuga za wanyama yenye urefu wa kilomita 104. Kuna Lutukila sehemu ya Madaba hadi Songea kilomita 116. Mtwara Mingoyo hadi Masasi kilomita 204, kiwanja cha ndege cha Tanga, kiwanja cha ndege cha Ziwa Manyara au maarufu Lake Manyara na kiwanja cha ndege cha Iringa ambapo kutakuwa na ujenzi wa jengo la abiria. Hivyo katika mpango huu wa TANTIP jumla ya kilomita 504 za barabara zitajengwa na viwanja vitatu vya ndege vitajengwa. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Rusahunga hadi Rusumo yenye urefu wa kilomita 92 ni moja ya mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania, hususan katika mkoa wa Kagera, katika wilaya za Biharamulo na Ngara, kwa kuboresha barabara ya Rusahunga hadi Rusumo na kuongeza ufanisi katika usafiri kupitia miundombinu ya barabara. Barabara hii ni moja ya barabara muhimu za mkoa wa Kagera na nchi yetu kwa ujumla. Barabara ya Rusahunga hadi Rusumo inaunganisha mkoa wa Kagera na mkoa wa Shinyanga, Geita na Kigoma. Aidha, sehemu hii ya barabara ni kiungo muhimu kwa barabara kuu inayoanzia kule Tinde kupitia Isaka, Kahama hadi daraja la Rusumo, yani mpakani mwa Tanzania na Rwanda. Hivyo barabara hii inaunganisha Tanzania na nchi jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na DRC.